Ikungi Rais Magufuli ni kwamba anajua mziki wa Lissu ni mnene. Na mimi nitumie nafasi ya kwa Ikungi nimwambie Mheshimiwa Rais, nimwambie Mheshimiwa Rais, kisasi ni mpango wa Mungu. Serikali ya Mheshimiwa Lissu ya awamu ya sita haikusudii wala haifikirii kulipa kisasi kwa yeyote, kwa yeyote. Na tunataka tumhakikishie Mheshimiwa Rais Magufuli, nataka nimhakikishie kama makamu wa rais, kama makamu wa rais ajaye, kama makamu wa rais ajaye, tutamtunza vema kwa heshima na adabu na unyenyekevu. Ni hivi, naomba tutulie, si ndio? Naomba tutulie. Ni hivi, kama makamu wa rais ajaye, serikali yetu msimamo tumeshasema hatukusudii kulipa kisasi, kwa sababu hata polisi waliotuonea wametuonea sio kwa kupenda, ni kwa maelekezo kutoka juu. Hawayapendi wanaoyafanya, nao ni binadamu, wana mioyo, wana watoto, wana mashangazi, wana wajomba, lakini zaidi ya yote na wao wamepigika vile vile, wanahitaji maisha bora, si ndio? Wanahitaji maisha bora. Hatukusudii kulipa kisasi kwa Rais Magufuli wala serikali yake wala mtu yoyote. Badala yake ninamhakikishia Rais Magufuli kama makamu wa rais, kama makamu wa rais nijaye, ninamhakikishia Rais Magufuli tutamtuza kwa heshima na adabu kama rais mstaafu. Tutamtuza kwa heshima na adabu kama rais mstaafu. Tunamwambia atachagua, akikaa Chato atakaa kwa amani, akikaa Dar es Salaam atakaa kwa amani, akiamua kuja Ikungi atakaa kwa amani, na tutamtumia kama rais mstaafu, tutamtumia. Maana ninajua kuna wakati rais atakuwa amechoka kidogo, yuko nje ya nchi, si ndio? Kuna kazi atanituma mimi kama makamu wake, na mimi ninaweza nikaamua kumtuma Rais mstaafu Magufuli aniwakilishe kama makamu wa rais. Hatuna kinyongo na Rais Magufuli, hatuna kinyongo na nani? Hatuna kinyongo na Rais Magufuli. Awe na amani. Hiyo kazi anayoiomba, sisi ni watu wazima, tumeelewa. Sisi ni watu wazima, tumemwelewa. Sawa? Hatuna kinyongo naye, hatuna ugomvi naye, tuna ugomvi na sera zake. Ndio maana tunamwambia kaa pembeni, tulete sera mbadala chini ya Rais Lissu. Sawa sawa, ndugu zangu, au watu wa Ikungi mnasema tulipe kisasi? Au watu wa Ikungi mnasema tulipe kisasi? Watu wa Ikungi mnasema Rais Magufuli akiwa mstaafu tumuone, tumnyanyase? Hapana, ataishi kwa amani. Sawa sawa, eh? Ikulu ya Rais Kikwete na Rais Lissu, Ikulu ya Rais Lissu itaendelea kumlisha, itaendelea kumvisha, itaendelea kumpatia matibabu, itaendelea kumpa safari za nje angalau akapumzike, aione dunia. Sawa sawa, ndugu zangu, ninawashukuru sana.